Nataka tu kuwapeleka hadi Vietnam. Nasikia tu J Afro akiwapeleka. So today mazee, leo nataka kuwapeleka hadi Vietnam. Vietnam kwenyewe uje, bado ukifikiria, ukisikia Vietnam nini inakuja kwa mind yako?
Sikia Vietnam, unajua watu wanakuanga wamechukulia Vietnam. Tukisikia kaa Vietnam tunajua obvious hiyo ni movie juu mambo mingi yenye DJ Afro anatuleteanga ni movie kuhusu Vietnam.
Yeah. Vietnam. So of course, kitu ya kwanza ikuja kwa mind ukisikia tu Vietnam, kitu ya kwanza forest. Sasa kitu ya pili TJ Afro. TJ Afro ndo anatupelekanga Vietnam, but saizi mimi nataka kuwapeleka Vietnam. So Vietnam mazee, apparently ama currently mazee, one of our own Kenyan mazee amepatikana Vietnam. Na umejua ni aje? Ni dem.
Ni dem ya
Umeona? Yeah, kuna girl mazee ambaye ako 30, 37 years.
37 years, 37.
37 years ndo.
Yeah.
Yeah, how 37 years anaitwa nani?
Naitwa Margaret Nduta.
Nduta. Yeah, Margaret Nduta mazee.
Yeah.
Akiwa Vietnam pale hivyo, kwa sababu story inasemekana kwamba alipewa mzigo, si ndio? Akapromisiwa some, sijui ilikuwa $1000 something, yeah. Alipromisiwa kitu yani, alipromisiwa pesa. So Margaret mazee akachukua mzigo akapita nayo kwa airport kadhaa, ikiwemo airport sijui ilikuwa sijui kama Kenya. Ilipita Kenya? Ni mzigo kweli?
Hiyo mzigo hata ionekani kama alipita nayo Kenya. Juu unajua ukienda huko lazima pia kwa kila airport lazima utakaguliwa.
Yeah.
So ni kama hakupita nayo Kenya.
So ngoja uje kwanza, maswali ni kwamba kuna airport kadhaa alipita ndio akafika Vietnam.
Yeah.
Yeah.
Lazima alipita kadhaa. Angetoka tu Kenya direct mpaka Vietnam. Hiyo haiwezekani.
Yeah, so actually ni mzigo ilikuwa inafaa ifike Vietnam, si ndio? So ilipofika Vietnam pale kwa security, I think ilikuwa dogi ama sijui ilikuwa aje, ndio sniff mazee hapa ikajua hapa kuna kitu tofauti.
Yeah.
Sasa so swali ni hizi ni airport zingine security check up nini na nini, mbona zikundue kitu mapema?
Kuna kitu tofauti. Hiyo hata sasa ndio tunashindwa tunajiuliza cause unajua watu hata wenye wanafanya deal za hizo nini hizo madawa.
Yeah.
So umeona juzi Mike Sonko akisema aje jana?
Alisema aje?
Mike Sonko kuna venye alikuwa anaelezea kuhusu hizo nini hizo madrugs ukitaka kupitisha ni hizo kuna wenye wanajiekanga huku chini maybe wapite nazo kama wamejieka huku chini.
Yeah. Yeah.
Ama kusipokujieka huku chini maybe ukuwa umejieka kwa tumbo.
Yeah.
So question hapo bado inabaki, yani bado tunajiuliza kwani ilikuwaje?
Ilikuwaje? Sababu pia walisema ni 2 kg. 2 kg.
Yeah, 2 kg, 2 kg.
Yeah, 2 kg cocaine.
Yeah, cocaine.
Ilikuwa cocaine.
Cocaine.
Yeah. Na umejua pia Vietnam, unajua bado ngali Vietnam sasa. Unajua Vietnam ni kwamba ukipatikana na makosa, hii ni military policies. Ukipatikana na makosa kama ya ni drug trafficking, actually hiyo ni kifo.
Hiyo ni kifo kabisa, kifo unahukumiwa, hiyo unahukumiwa kifo.
Unahukumiwa, si ndio? Yeah.
Kuna pia si hata drug trafficking peke yake, pia wanasema case kama rape, murder, na hiyo unajua imepitishwa hivyo na koti ya huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hata ukao in case umepatikana na makosa kama hiyo, wanasema hata kama nchi fulani kama Kenya venye iko hivi, maybe nataka kunini ile kumnini huko, wanasema hata president wa huko hana mamlaka ya kwenda kucancel kwa judiciary ya huko, koti ya huko, ati awaambie hivi, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huko ni already judiciary ishapangwa, ni hivyo ni hivyo, hakuna venye inaweza katiziwa.
Ishaamua ni hivyo ni hivyo. So hakuna drug dealing huko na ni Vietnam.
Hakuna kabisa, hakuna kabisa. Juu huko ukipatikana wewe ni kifo, hakuna story nyingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
'Cause nishaisikia kwamba kuna two Americans pia washaipatikana hapo mwanzo, hapo nyuma nyuma kiasi. So I think nilisikia kwamba waliuliwa mbele ya embassy ya America.
Yeah, hao waliuliwa mbele ya embassy. Hakuna hapa, hakuna kubembelea. As long as tu umepatikana na ile koti imesema hakuna drug trafficking, hakuna hizo ndio nini za huko, order za huko.
Yeah.
Hakuna kusamehe. Ni either wewe sasa uchoose kulingana na venye unataka kuuliwa.
Yeah.
Unataka kufungwa kwa electric chair ama unataka unyongwe ufungwe kamba uhangiwe ama unataka uingizwe ndani ya moto.
Kwa kuhang tu. Yeah.
Sasa wewe ni wewe u decide.
Ni choice is yours, ndio?
Yeah, choice is yours, yeah.
Yeah, okay. So currently mazee, kila mtu mazee ana appeal kwamba actually Margaret arudi nyumbani. Umeona, at least ahukumiwe akiwa wapi?
Akiwa nyumbani.
Kwa jela ya nyumbani, umeona?
Yeah.
Yeah, akiwa hapa hapa nyumbani hivi. Itakuwa better sana. Umeona? Yeah.
So tungefanya hivi, wafanye hivi, hata sisi ndio Wakenya juu hatuwezi ona mwenzetu pia akiuliwa tu hivyo, hiyo ni uchungu sana. So sisi kama Wakenya pia tungetaka hata kama ni kifungo yenye amechukuliwa huko, aletwe huku afungwe jela za huku kuliko kufungwa na huko.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah, unajua hata 'cause umejua akichukuliwa kama Kenya, akifungwa Kenya hapa, at least wazazi, ndugu na majamaa wa karibu, si ndio?
Heri afungwe huko kwao nyumbani. Yeah, watakuwa able hata kumtembelea hapo wamuone venye anaendelea pale kuliko kule mbali.
Yeah.
Kule mbali unajua hauwezi pata hata time ya kwenda kumuona.
Yeah. Sasa utafika aje? Maybe hauna passport, uanze kutafuta passport.
Hakuna
Umeona? Yeah, uanze sijui kutafuta vitu gani, visa vitu gani pale hivyo.
Green card huna.
Yeah.
Saa itakuwa process mingi sana.
Yeah, so ombi letu kwa Wakenya, kama Wakenya hata kama mimi nikiwemo, ni kwamba Margaret Mazai aweze kurudi nyumbani, si ndio?
Yeah,
Aweze kuhukumiwa na sheria za wapi? Za hapa Kenya.
za hapa Kenya
Na kitu ingine worse ni kwamba actually hatuna embassy wapi? Vietnam.
hatuna embassy huko kabisa, hatuna.
Hatuna embassy kule. Umeona?
So sijui tunaweza saidika aje, lakini hata pia si pia tuna wakubwa kama unaona kama hii yenye wanasema bado hakuuliwa.
Yeah.
Kuna huyu the former president Uhuru Kenyatta, nasikia kuna venye alipiga simu yake huko ikaweza kushikwa na president, ndio maana ikarudi kuextendiwa.
Our former president ya Uhuru Kenyatta. Yeah.
Venye ilikuwa inafaa uliwe sasa hakuuliwa, irudi kuextendiwa.
Okay. Yeah.
Juu pia wengine walikuwa wanasema Ruto alijaribu kupiga, lakini president huko hakuwa anashika simu yake. So ndio maybe tulirudi tukaona maybe ama ni venye president alionekana kama ni mtu second president most corrupt countries, maybe ndio simu yake haikushikwa ama ni nini.
Okay, yeah. Oh, sasa pale hiyo ni politics. Hapo ni kama hiyo ni international politics, umeona? Hiyo ni international. Sasa si hapa Kenya tuoni na nini. Hiyo ni international politics.
Yeah, politics,
Yeah. Kama Uhuru aliweza kuingilia kati na akaweza kusaidia, mazee, hiyo ni amazing sana cause I think masaa ilikuwa imebakia masaa, si ndio?
yeah. Ilikuwa imebakia tu masaa kidogo, alikuwa amepeana mpaka breakfast yake, alikuwa anakula kitu saa 1:30, ikifika saa 2:30 ya asubuhi, yeye ni kuenda aende heaven, hatutamuona tena.
Yeah. Yeah. Anaenda heaven. Aenda kama ameenda. Yeah. But anyway, nimesikia pia kuna story kwamba ashaipatikana Nigeria.
Si kuna huyu nini, huyu anajiita aje huyu mwenye ameonyeshwa mpaka juzi nini, ameonyeshwa kwa social media juzi, huyu mzungu kutoka US ni pastor ya, lakini yule mwenye anahubiria hawa maprison wengi, si unajua maprison wengi kama wameshikwa, kuna ule mwenye anaenda anawahubiria, anawapatia encouragement, anawaambia kuna Mungu, usione ni kama yako inaishia hapa hivyo.
Ni pastor. Yeah. Anawapea neno kidogo, encouragement hivi kidogo. Yeah.
So huyo mhubiri si amejitokeza jana na akasema oh, ashaipatana na Margaret kwa prison ya Nigeria, so akihubiria wengine ukule.
Yeah.
So pia kuna venye hapo inatuletea changamoto kidogo.
Sasa pale kuna kwani ni tunasema ni is it that ni kitu anajua anafanya ama ni ile ilipatikana tu kimakosa ama yani by bad luck mazee, unfortunately akapatikana na hii mzigo. So that is mean anafanya makosa ingine ama hii ndio imejitokeza ya kwanza. Kwa hapo unaweza elewa aje pale?
Sasa kwa hii unajua hii imejitokeza ya kwanza na pia imekuwa na evidence hiyo tunaweza sema ni hii tumeona, lakini sasa ya huyu nini mwenye anasema ali nini, unajua hata kama angekuwa amerecord ama kama video kama anahubiria pale prison, at least tungekagua kwa hizo video tu na tuweze kutambulisha, hii ni sura, ndio ni sura ya Margaret.
Yeah. Ya pastor. Yeah. Ndio huyu, yeah, ndio huyu, yeah, ndio huyu kabisa.
Lakini sasa hakuna venye tunaweza kagua kitu kama hiyo. Sasa unajua pia watu wanakuwa na mambo mingi, so mi naona inaweza kuwa maybe hii ndio mara yake ya kwanza hii yenye amepatikana hii nini ya.
Kabisa. Oh, okay. Yeah, so mazee, this TNN Broadcast Media, mazee, kama tu unataka kusikiza hii content vizuri sana, unataka kuzidi sana kusikiza hii content na zinginezo, mazee subscribe kabisa, subscribe kwa hii channel. I'm Mitty Simon and my friend is
Elvo Silencer mwenyewe pale YouTube, msanii.
yeah, Elvo Silencer mazee, huyu ni artist, anapiga ngoma za gospel pale hizo za yeah, secular song, zingine encouraging, mona na zingine pia unapiga pia Kiluhya, kuna ngoma umepiga.
Secular songs, yeah. Secular, anacheza secular, yeah. Kuna pia Kiluhya anapiga, anapiga Kiluhya, yani life yenye tunapitia unaona, za kuencourage you never lose hope nini, maisha lazima pitie changamoto hivyo.
Yeah. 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 So wanasema msanii ni kioo cha jamii. So Elvo Silencer anakuza pande zote kwa mziki na vitu zingine pia, acting pia ako fiti. So guys, subscribe kwa hii channel. Another content is coming up. This is TNN Broadcast Media. I love you so much. Bye bye for now.
Next time.